Happy Valentine's to those newlywed couple. May you be faithful to one another and may you be a point of reference for this generation. Siku ya leo ndio unapata mtu amekuwa Mkristo siku zote na uaminifu, lakini leo anaenda kufanya dhambi. Leo anaenda kufanya dhambi. So tukicelebrate Valentine, understand the reason for the celebration. Happy happy Valentine manze. Hii day kwanza, to make it clear, hii day ilimekiwa famous na Christians. Na most of the time we forget the reason of this day, and watu wanaimake inakuwa yani hii ndio ile siku yako, yani unakatia kamdemu na set nini magift hapa na pale, na inakuwa ni siku perverted, inakuwa ni siku imemekiwa ya ku have sex, to do sex and romance and all these other things. Anyway, me, I'm not your father, I'm not here to lecture you, eh? You are responsible of your life. Lakini wacha nikwambie pali hii kitu ilianzia. Hii kitu ilianzia from one of the martyrs anaitwa Saint Valentine. History books zinasema Valentine alikuwa msee anaweza perform, anaweza heal. Alikuwa ashai heal the blind kwa prison and many other things. But during wakikaribia kumfanyia execution, juu alimadwa by execution, yani kunyongwa, alituma leta na akamalizia by the name My Valentine. Alitumia leta, bodyguard alikuwa anamchunga, daughter wa bodyguard alikuwa anamchunga, daughter wa bodyguard alikuwa anamchunga. So history zinasema hivyo. So Wakristo wakachukua, juu alikuwa amependwa, alikuwa mtu wa Mungu, amependwa sana na watu. So Wakristo walikuwa tu wanamcelebrate hiyo February 14th, Saint Valentine's Day. Unaona, alafu akaichukua ikakuwa siku ya love nini, na Wakristo wakaibeba ni kama alikuwa in relationship. It's not clear if alikuwa in relationship na daughter wa huyo bodyguard. But the good side, the good thing tunaweza learn about Saint Valentine ni alikuwa mtu amependa Mungu. Ni si poa venye other churches and other religions zina worship the dead or zina recall or commemorate the dead. That's not my thing or my advice to you. But tunaweza learn inspiration mbili tatu. Huyu ni mtu alikuwa ametembea na Mungu na alikuwa willing to die for the gospel. Alikuwa willing to die for the gospel. Na hii Valentine tunafaa tunakumbuka hiyo. Tunakumbuka, are we willing to die for the gospel? Are we ready to die for the gospel? If you are jailed today na uambiwe kesho usipomkana huyu Yesu shingo yako itaenda kama ya Saint Valentine, are you willing to die for the gospel of the Lord Jesus Christ? Because hiyo ndio the highest love alionyesha kwa God na the Christ. Alipenda Christ kushinda life yake mwenyewe. Na hii ndio advice yangu, kupenda God kushinda life zetu wenyewe. You understand? Bible inasema if you don't have such kind of love that is more than the love you have for your mother, your father, your children, then unajidanganya. Una understand? So hii ndio advice yangu, that ukicelebrate Valentine leo, take a time na umeditate. Is my love for God iko level gani? Am I ready to die for God? To die for the message of God? How much am I ready to sacrifice? Huh? How much am I ready to sacrifice for the sake of his kingdom and his message and his word? Una understand? Si rahisi, si rahisi. So tukicelebrate Valentine, understand the reason for the celebration. Ni kama tuseme venye tu celebrate Jesus Christmas, wasee wana make Christmas inakuwa ni ya mambo yao. So Valentine, it is wickedness of the highest order. Wewe badala ucelebrate Valentine kwa njia za Mungu na uichukulie in the right, because the world has misdefined Valentine. Wewe unachukua Valentine kwa njia ya kidunia. Siku ya leo my director is laughing, so I have to laugh.
Siku ya leo ndio unapata mtu amekuwa Mkristo siku zote na uaminifu, lakini leo anaenda kufanya dhambi. Leo anaenda kufanya dhambi. Eh? Leo anaenda kudanganya mtoto wenyewe. Hujui wazazi wa huyo msichana, hujui, hujaiona mama yake, lakini you have guts za kumundress. Hujai lipa mahari. Are you not a wicked man? Eh? Wewe ni wicked. Eh? My director anasema hii injili imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu. Eh? Imekuwa ngumu. But we have to pay the price. So happy Valentine's to each and every one of you out there, to all the fathers who are responsible and taking good care of their children, to all the mothers who are responsible. Happy Valentine's to those newlywed couple. May you be faithful to one another and may you be a point of reference for this generation. Happy Valentine to those people who go out of their way to show love and kindness to the world. Happy Valentine to you. Happy Valentine to all the pastors who are preaching the right message and who are not slaving people through the word, are not adding anything in the word. They preach it as it is. Happy Valentine's to you. Happy Valentine's to all the ministers of God out there, those behind the scene and on the those, you know, on those one who are on the scene. Huh? So God bless you. And don't forget the reason for this celebration. Don't forget the reason for this celebration. Usibadilishe iwe siku yako ya kufanya dhambi. Today is a funny day and people will say, "Oh papa, you are hating, oh hauna kakitu nini, ndio maana unachukiza." Leo kuna mtu atatoroka bibi yake na familia yake aende alipe lodging ama room mahali, alipe hata a lot of money, atalipa huko na afanye mambo zake kule, una understand, na aache familia yake ikiteseka na ikikula maybe chakula ya kawaida nini kasukuma pale. Leo ni ile siku utapata boyfriend ata amekuwa akidang, it's a funny day and ladies, leo ndio siku pia wanawake ni siku wanajipeana kwa mtu yoyote tu ili wa feel loved. Today is the day that women are vulnerable. It should not be like that. Huh? Isiwe hivyo. Huh? Isiwe hivyo. Isiwe ndio siku ambayo uko vulnerable, unajipeana because of a day, unapeana your dignity, your value, yourself. Let it not be like that. God bless you. Huh? Remember, Saint Valentine sacrificed his life for the sake of the gospel. And the regime that was ruling at that time in Rome was against him. And he was ready to die for the gospel. The question is, are you ready to die for the gospel? Are you ready to die for the ministry of the Lord Jesus Christ? You understand? God bless you. Acha nisiwachape viboko sana, lakini be responsible wherever you are going, pahali unapelekwa, na Mungu awabariki. Mimi niko tu indoors na watengenezea content ya kesho. Mkimaliza mkuje hapa tuendelee kudiscuss. God bless you.